Jina lako nani?
Naitwa Adija.
Adija, unatokea wapi Adija?
Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto. Tatizo lako nini? Ndio ulikuwa unanipigia simu?
Hapana.
Wewe umeletwa tu.
Mimi nimeletwa na kakaangu.
Kaka yako yuko wapi?
Alikuwa yupo kazini, sijajua kama kashafika.
Okay, tatizo lako nini?
Kifua kinanibana yeye.
Kifua kinakuwaje? Kinakubana. Naona ulishindwa hapo ukawa unaruka. Nini ilikuwa?
Kichwa tuko kinaniuma sana.
Kichwa kilikuwa kinakuuma sana. Lakini baada ya maombezi hapa hali yako ikoje?
Nashukuru Mungu.
Mnamshukuru Yesu.
Asante sana.
Ulikuwa unaogopa hata kamera isikutazame.
Anasema huyu dada anashindwa nadhani kuongea. Anasema kwamba ameteseka na kifua, kitu kilikuwa kimemkaa hapa. Yaani tangu utotoni kuna kitu kimekaa hapa, sasa hivi ana miaka 43. Anasema kitu hakitoki, miaka yote yeye ni kuteseka. Hii hakitoki, kinakaa hapa, kimemshika hapa kwenye koo. Lakini anashangaa baada ya kuwa amefika hapa kwenye maombi, akashangaa kitu kimechomoka, chui, kimetoka. Kwa hiyo amepokea.
Makofi na vigelegele.
Yesu yupo, jamani, Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona kazi zake jamani, jamani Yesu,
Yesu yupo, Yesu yupo,
jamani Yesu, nimeona.
Yesu yupo, nimeona kazi zake.
Asante. Umesema unaitwa Adija.
Adija.
Sema Yesu yupo.
Yesu yupo.
Umeona kazi zake.
Nimeona kazi zake.
Miaka 40 kitu kimekaa hapa. 43. Angalia kwa maombezi tu. Kapokea muujiza wake. Kile kitu tunapoomba kinachomoka na kuondoka. Linakuwa ni jini, linakuwa ni pepo. Kwa hiyo hakuna miaka 40 amehangaika kwa maji na mafuta, amehangaika kwa waganga, amehangaika wapi, hawana majibu yote. Lakini kwenye mkutano huu kapokea kitu kutoka kwa Yesu. Unayenitazama usikose hapa. Kila Jumapili tuko hapa, Alhamisi tuko hapa. Njoo ombewe na kutaka kukutana na askofu ni bure. Unapanga foleni, unafuata utaratibu, vigezo na masharti kuzingatiwa. Manake kama askofu amechoka, ametoka madhabahuni, unaweza kuambiwa leo nafasi hakuna. Ni vigezo na masharti. Lazima uyazingatie, usilalamike. Pata appointment card. Unaweza kuja leo ukamwona kesho, kesho kutwa, lakini fursa ipo. Kama hujatosheka hapa, basi tutaonana ofisini. Lakini kama umetosheka hapa, nenda kwa amani kabisa. Mshike jirani yako mwambie vigezo na masharti kuzingatiwa. Adija, usikose mahali hapa.
Mimi ni kesho nipo.
Na kesho upo. Bwana akupe uzima, ukauthibitishe huko unakoenda, utangaze kuwa Yesu yupo.
Yesu.
Katika jina la Yesu. Nenda na uzima wako.
Jamani Yesu yupo, jamani Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake jamani.
Ndio. Jina lako nani dada?
Naitwa Adija John.
Ah, ndio yule wa jana. Ushapendeza hivi kabisa. Ndio Adija.
Bwana Yesu asifiwe. Za uzima. Kwanza nataka nimuite mdogo wangu Agnes aje hapa.
Haya, Agnes njoo. Agnes njoo. Aha, kimbia mwanangu. Ehe. Haya, haya, amen. Ndio. Ehe, ndio Agnes huyo hapo.
Huyu ndo mdogo wangu alonileta jana hapa.
Ah, kumbe.
Ila mimi kwa sina imani kabisa na makanisa. Ila jana yeye ndo alonitoa nyumbani kwangu na kunileta hapa. Huwezi kuamini, muda ananitumia nauli, mvua ukaanza kunyesha. Makusudi nisije hapa. Lakini huyu aliniambia lazima uje kwa amri yangu. Na kweli jana nikaja. Nasumbuliwa na kifua na miaka 43. Kifua hiki kina kitu kinanibana. Alafu nikopo na hasira ndani ya miezi 6. Lakini kwa jana ulivyoombea, kwa kweli na amani sana na moyo wangu umefurahi.
Amen. Asante sana. Ukafunguka, ukalala fresh.
Jana nimelala vizuri kabisa na nimeamka asubuhi nimefanya usafi hapa.
I say, kweli umebadilika.
Leo nimebadilika
Miaka 45. Kitu kinabana kinaachia, ana hasira, hajielewi. Muda si mrefu angeambiwa akajiue. Maana mateso ni ya muda mrefu, kaa nayo mpaka unakata tamaa. Lakini kupitia kwa dada yake, mdogo wake Agnes, ni Agnes?
Agnes.
Agnes akamwalika. Tazama, anamuokoa mtu lakini mtu mwenyewe hataki. Tunapoenda kuokoa watu, watu hawataki. Lakini tuwasaidie angalau kwa kuwalazimisha. Alikuwa anamuitia mambo mazuri, huyu hajui. Njoo kanisani, mimi sitaki usiniambie mambo. Alikuwa na imani na wachungaji, ni Muislamu Khadija. Asikie habari kwanza wa Kristo wenyewe waongo kama hivi, wanatumia maji na mafuta, walishachafua nchi hii kuliko maelezo. Watu wamekata tamaa na manabii hawa. Wamepoteza hela, magonjwa yako pale pale, wameingiwa umaskini, hawawezi kuwasaidia tena, wamerukaruka, wamepotea. Sasa huyu dada akawa amekata tamaa na wachungaji. Lakini jana imani imerudi. Mpe mic.
sana. Imani imerudi na nguvu mpya.
Hallelujah. Ndio. Agnes, dada yako alikuwa na shida gani?
Alinipigia simu anasema kwamba nasumbuliwa na vitu vinamtembea mwilini, sometimes vinambana kwenye shingo. Nikasema sawa, lakini mangapi kuna semina inaendelea kanisani pale na mtumishi anakuja. Njoo uweze kupata huduma ya Mungu. Alikuwa amekata kataa, mwisho wa siku nikamlazimisha, nikaongea naye kwa ukali, akaja akakubali. Ilipofika nikamtumia nauli akaweza kuja. Nashukuru kapokea uponyaji bure kabisa.
Hallelujah.
Hakuna mafuta, hakuna maji, ni kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, yes. Hallelujah. Wewe unakaa wapi?
Nakaa Boko.
Boko.
Ndio.
Unakuja kusali hapa, unasali au unasali hapa zoni gani?
Nasali hapa hapa. Sadi.
Sadi. Haya, kavua mtu kwenye semina hii. Kamponya huyu dadake miaka 45, amehangaika na mangapi? Ameteseka. Miaka 45 sio mtogo, ni mingi sana. Mingi sana. Hata kwenye Biblia tunaona mtu mkubwa mwenye magonjwa mengi miaka 38. Huyu good 45 years anateseka. Na hataki kusikia habari za walokole, lakini Yesu kamthibitishia kwamba Yesu anaishi. Yesu yupo. Unayetazama na kurudia tena, Yesu yupo. Umehangaika, umekata tamaa na manabii wako wa uongo, usikate tamaa, bado Yesu yuko hai. Mtafute tu Yesu halisi, tafuta madhabahu halisi, utapona kwa jina la Yesu wa Nazareth. Na ni bure. Angeenda kwa mganga angemtoa hela nyingi sana, ungekuwa maskini kwa ajili ya kutoa ugonjwa. Lakini kwa Yesu ni bure. Mungu anachotaka kutoka kwako unanitazama na kwa Bi Hadija, mtumikie. Kama ulivyoanza asubuhi kupiga deki hapa, usiache kuja hapa. Tafuta mambo mengine ya maisha, Mungu atakutengenezea. Mungu ndio anatengeneza maisha, sisi hatutengenezi maisha. Amina. Mungu atakutengenezea maisha, utakuwa bora kuliko wakati mwingine wote.
Amina.
Bwana akubariki Bi Hadija, Mungu akubariki Agnes. Baraka za Bwana ziwe juu yenu, mipango ya giza ishindwe. Anayekulani Agnes, anayekulani Bi Hadija, uzima uwe wa kwenu kabisa. Ukaendelee kushuhudia huko Gongo la Mboto na mahali pengine kwamba Yesu anaishi. Pokea, nenda na uzima wenu. Makofi na vigelegele. Bi Hadija, hebu tuambie wale wanaomfahamu kwenye mkutano wa juzi hapa, tulikuwa na mkutano, alikula mweleka hapa, alikuwa na tabu kweli kweli, nguvu za giza za hali ya juu sana, lakini tukamwombea akapona, amerudi kwao, amejikagua. Alikuwa na mateso miaka 40, kafunguka. Mikutano hii ni ya muhimu sana, inaokoa na kubadilisha kabisa. Nikirudi Amerika, mkutano hapa.
Amen. Kibi kutoka Amerika ni mkutano hapa. Watu wanapona kama hivi. Miaka 40 sio mchezo. Wale mliofuatilia klipi iliyopita mtamwona alivyo na sasa anachozungumza. Amerudi, amethibitisha. Hebu tuambie.
Bwana Yesu asifiwe. Za uzima. Mimi Adija natokea Gongo la Mboto. Kwenye kongamano la hapa nilikuwepo. Nilikuwa naumwa kifua na miaka 43. Lakini huwezi kuamini nimefika hapa nikapokea uponyaji. Lakini uponyaji niliopokea hapa, nimekuwa na adui na mama yangu mzazi. Mama yangu mzazi anitambui kabisa. Na akipiga simu ananiambia mimi sikujui. Wewe unaweza kumsahau mwanao? Kuanzia mdogo mpaka anakuwa unaweza kumsahau mwanao? Ila mimi mamangu kaja kanisahau. Siku ananipigia simu usiku nimelala. Kwani wewe nani? Nikamwambia mimi mwanao. Hapana, wewe sio mwanangu. Wewe unaweza? Lakini kwa ajili mkanyaga hapa, Mungu kaniponya.
Amen. Asante.
Lakini unavyoniona hapa nilipo na mamangu hatusalimiani kabisa, hatusalimiani.
Kwa nini amekutenga?
Kanitenga kwa ajili mkuja kanisani.
Kwa ajili umepona.
Ehe.
Alitaka uendelee kuumwa.
Vile vile. La huwezi kuamini yule ugonjwa ulikuwa unaumwa mimi, umemrudia mama.
Amen. Asante. Sikia maneno haya. Kumbe ndio muhusika mkubwa. Mwanae anateseka miaka 45 yuko hapo hapo. Yeye ndio anayemtesa. Niliwaambia mara nyingi mapepo anayewaroga hawatoki mbali. Wanakuwa wazazi wetu, ndugu zetu, jamaa zetu. Waliokufunga wewe usifanikiwe kibiashara hawatoki mbali. Waliofunga biashara yako hawatoki mbali. Waliokufanya usizae hawatoki. Wamefunga tumbo lako, wamefunga ndoa yako, wameiharibu, ni ndugu zako, ni jamaa zako. Na ndio kwa hiyo unaporogwa usianzie mbali kwamba mtu yuko mbali, hapana, hapana. Yuko within your family. Amina. Kwa hiyo anzia kuangalia familia yako, kizazi chako, utajua humu ndani kuna mtu anayewachezea. Kama si mama basi ni mama mkwe. Kama si mama mkwe kuna shemeji humo, dada humo, wifi ni mchawi. Kuna mjomba humo ni, kuna mke wa baba mdogo, baba mkubwa, mke wa wifi ni mchawi. Ndio anayewashughulikia humo ndani mpaka mfanikiwi wote. Ni walevi, mmesoma, hamna maendeleo. Mmepata kazi haziwasaidii, mnaishia kunywa mipombe tu mpaka mmezeeka muoi. Wanaume hawaoi, wanawake hata ukiolewa unaachika. Ni kazi za giza ziko within your family. Sasa mgeukie Mungu ndio atakuonyesha, mgeukie Yesu ndio anaweza kukwambia, ndio mponyaji pekee. Huyu angeenda kwa maji na mafuta angefia huko. Lakini hapa tazama, hatukumwaga maji wala sikumgusa. Bure tu, miaka 45 bure. Jamani, 40, good 45 years bure. Wewe unahangaika na mafuta huko Dar es Salaam hapa. Ndugu yako anahangaika anachemka huko hapa. Na watu wanakuzuia usiende kule, au ndio wachawi wako. Mtu akikuzuia usiende, ujue ndiye anayekuloga, anzia hapo kumtafiti. Huyu anayenizuia nisiende kule, kwa nini? Huyu anayenizuia nimepona, afurahii uponyaji wangu, kwa nini? Nimeokoka, afurahii kuokoka kwangu huyu mwanaume, huyu mwanamke, kwa nini? Kuna vitu anataka kunifanyia. Kama ni mwanamke una watoto, mumeo hataki kusikia unaenda kuokoka, anakupiga marufuku, ujue anataka yaende yeye Freemason, sio aende, alishaenda akaambiwa kizuizi ni mke wako. Mzuie mambo ya imani yale upate kuchukua watoto vizuri. Maana mama ukiendelea kusali, unaomba, unaombea watoto wako, unawalinda kwa maombi. Freemason akienda kuangalia kwenye karai aone kitu. Hawa wanaoshinda wanaonunua sindano kwenye maduka, Sindano kwenye maduka kwa mganga ni kwenda kuchoma umuue mtu. Kwa hiyo kama unauza dukani sindano sindano, ujiangalie vizuri. Hizi sindano sindano mara nyingi zinanunulika, zinaenda kasi. Wanaenda kwa waganga ndio wanatumwa nini? Sasa hivi kushona na mkono ni watu wachache sana. Na una haja kununua dukani, unaenda unanunua kipakiti kipo huko. Lakini hao wanaenda kanunua sindano moja, ujue inaenda kuchoma. Mganga lazima akwambie sura hii hapa ichome. Unachoma kwa sindano. Kama ulishaenda kwa waganga utanielewa vizuri. Au kama unatarajia kwenda. Mshike jirani yako, unatarajia kwenda au ulishaenda? Haleluya. Sasa Mungu kafanya makubwa hapa. Nabii Hadija akatoa ushuhuda, hana wasiwasi, anajua alivyoteseka. Wewe mtu anakutesa miaka 45. Utateseka, ndoa huwezi kukaa kwenye ndoa. Kifua, kifua. Ulikuwa una meza kitu kinakataa hapa. Ulikuwa kuna kitu ulikuwa una meza kinashindwa kutembea. Ulikuwa na nini?
Yaani kuna kitu kwa kinanikaba hapo.
Miaka 45.
Miaka 45.
Say.
Yaani kila nikienda makanisani, kabla sijafika nyumbani kwangu, watu wananiokota barabarani nimekauka.
I say.
Lakini tangia nifike hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu, sijaumwa na sijalazwa na sijatumia sindano ya aina yoyote.
Amen. Asante. Yesu anaweza. Tazama wewe, hakuna maji, hakuna mafuta hapa. Ni jina la Njoo Kunduchi. Tunapatikana hapa Dar es Salaam, tupo Kunduchi. Tupo Tanzania nzima. Singida, Mtwara, Moshi, wapi Moshi tuko Kae, Arusha, mpaka nje ya nchi kwenye nchi mbalimbali. Saika, Nairobi tuko pale, Nairobi Saika, utatupata Marekani, utatupata Kisii. Burundi kule, Uganda. Karibu mahali hapa. Tunaombea bure. Hakuna maji, hakuna maji, hakuna chumvi. Ni kwa jina la. Nikisema hakuna chumvi unasema wala matunda. Amina. Hakuna maji, hakuna maji, hakuna chumvi, hakuna chumvi. Ni kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu. Ndio. Unayo furaha Bi Hadija?
Sana. Tena sana.
Haipimiki.
Haipimiki. Ilo huwezi kuamini ule ugonjwa mamangu sasa hivi kalazwa.
Hallelujah. I say?
Kaekwa madipu hayo matatu. Yale alikuwa naekwa mie kila baada ya lisali moja. Nilikuwa naekwa mie madipu ya maji. Situmii vidonge, mimi madipu na sindano tu. Sasa ule ugonjwa mamangu ndo anateseka nao.
Yes, hallelujah. Falme, asante. Unasikia? Mapigo yamerudi. Kila kitu kimerudi. Ukiwa umeokoka Mungu anakutendea. Ana uwezo kuchukua ugonjwa wako akamrudishia aliyoweka kwako. Miaka 45 amekutesa, zamu yake sasa. Tuliomba hapa mpaka atakapokiri aaje ulikoponea. Ndiko naye atapona, lakini vya madripo atakaa nayo tu. Anateseka nayo tu. Mchawi mtu akishaokoka, ukirudia tena magonjwa yanakurudia. Apatwi yanarudi kwako kama kitenesi kwenye ukuta. Amina. Sasa Bi Hadija yuko anaenjoy kanisani, anamtukuza Bwana. Mama mzazi yuko hospitalini na madrip matatu. Shika jirani yako mwambie hapana kuchezea Yesu wewe. Amen. Asante.
Bi Hadija, hapana kumuonea huruma. Kama asivyokuonea huruma miaka 45, wewe hapana kumuonea huruma.
Kwanza sina hata huruma naye kabisa.
Huruma pekee mwambie aje aokoke naye basi.
Na hawezi kuja kwa sababu yeye ni jeuri. Ila kwa uwezo wa Mungu atakanyaga hapa.
Yeah. Katika jina la Yesu. Sawa kabisa. Sikia maneno haya, unanisikia? Alianza kusema hawezi kukanyaga hapa ni jeuri, lakini baadaye Roho akamjia akasema kwa Mungu hakuna jeuri. Labda kwa uwezo wa Mungu unamtabilia. Kwa uwezo wa Mungu atakanyaga. Akija hapa ataokoka na Mungu atamsamehe. Ataeleza uchawi wake na Mungu atafanya nini? Atamsamehe. Hakuna jeuri mbele ya Yesu. Yoyote mwenye mamlaka wa duniani wa kuzimu hawezi kupambana na Yesu. Jeuri la kila mtu linaishia kwa nani? Ukiwa na madaraka Mungu anaweza kukuporomosha chini. Ukiwa askari Mungu anaweza kukushusha chini. Usiku akakuachisha kazi. Overnight tu unaambiwa wewe sio mkuu wa kituo tena. Unashuka chini. Sio mkuu wa traffic tena. Wanakupeleka na njirinji huko kijijini kabisa. Unashushwa madaraka unaenda kuwa OCS wa kituo kidogo cha Namanyere kule Nkasi. Lakini ukimheshimu Mungu na mali zako na utajiri wako na heshima yako, utakuwa umefanya vizuri sana sana mbele za Mungu. Huyu pamoja na ujeuri wake mtamuona hapa siku moja. Na atakayemleta ni wewe. Atakufanyia jeuri lakini itafika mahali, mbona mwanangu alipona lakini mwambie mwanangu anisamee aje. Unamwambia mama, nimekuja, nimeitika wito, njoo twende. Mlete hapa. Ndio. Kadri utakaposimama kwenye imani vizuri, ndivyo yule magonjwa yote atamrudia yeye. Atajaribu kutuma mashambulizi ya kuroga, hayatakuweza tena. Kila atakayemhai ama kumkodi, na yeye atampata hivyo. Na yeye ni
Hawaniwezi. Mpaka sasa hivi hawaniwezi.
Hallelujah. Naona uko vizuri.
Mpangaji mwenzangu ananunia sasa hivi, anisalimii kabisa.
Acha we. Uko vizuri?
Sana.
Yuko vizuri. Okay. Mshike jirani yako, ukiwa na Yesu wewe uko vizuri. Haleluya. Acha nikubariki tena. Unataka kusema lingine?
Hapana.
Bwana Yesu, asante kwa mama huyu. Utambariki kama ulivyomuondoa kwenye magonjwa haya, yasimrudie tena. Mpe neema ya kusimama imara, afate vigezo na masharti kuzingatiwa. Mungu ambadilishe kabisa, asimame imara katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Sasa Bi Hadija, ubadilike. Hizi pini unazitoa, nywele hizi ambazo mzigo kichwani unauondoa, utakuwa na nguvu kubwa sana. Ukiacha haya yatakudhoofisha.
Asante.
Bwana akubariki. Makofi na vigelegele.